Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Na katika hii program ya reskilling tumewafikia vijana zaidi ya 3,451 kupata mafunzo mbalimbali. Lakini pia wapo ambao wameshiriki kwenye usimamizi wa ajira za wazawa kwa maana ya local content. Tunafanya mambo mawili hapo katika kulinda ajira zetu za Watanzania na mainjinia wetu kwenye kazi ambazo mainjinia wetu wapo, hata hao walio hapa leo, kama kwenye miradi mikubwa ya maendeleo ambayo inatumia mabilioni na matrilioni ya fedha. Kwa mfano mradi wa SGR ambao bado unaendelea, mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere ambao bado unaendelea, unatumia matrilioni ya fedha zaidi ya trilioni 10 ambazo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake wanalipia miradi hii. Inahitaji wataalamu wabobevu. Katika makampuni ambayo yanaomba, ikiwa kampuni hiyo inayoomba kazi hiyo inaweza kufanya na kampuni ya Kitanzania, kipaumbele ni kwa kampuni ya Kitanzania. Lakini vivyo hivyo ikiwa kwenye ajira fulani inaombwa na Mtanzania na kwamba ujuzi na ubobevu na mahitaji ya soko linahitaji labda mtu ambaye sifa na vigezo vyake tunavyo hapa Tanzania, nafasi hiyo hatuwezi kumpa mgeni, tunampa Mtanzania. Na tumetunga sheria mwaka 2015 ambayo ni sheria ya kuratibu ajira za wageni. Kwa hiyo tunafanya hivyo, na pale ambapo tunaajiri mgeni tunampa muda katika renewable term ili tuweze kulinda ajira za Watanzania. Katika kipindi hicho cha miaka 8 renewable, tunakuwa tumemwekea Mtanzania nyuma yake kufanya succession plan. Kwa hiyo lazima akija ni lazima nyuma yake awepo, kama ni engineer basi awepo engineer wa Kitanzania anajifunza kazi, na wakati wa kipindi cha kibali chake cha kazi kitakapoisha, maana yake yule Mtanzania atakuwa ameshapata skills ambazo zinatosha, na kama amekuwa na uwezo wa kuifanya ile kazi, basi hatuwezi kurenew tena kibali cha huyo mgeni ili Mtanzania yule aweze kupata nafasi. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inalinda ajira za Watanzania. Katika maeneo ya local content pia tunaenda kwenye eneo la vifaa. Kwa mfano kama nondo, vifaa vinavyozalishwa kwenye viwanda, na bidhaa nyingine mbalimbali, hata zile ambazo tunaweza kuzipata hapa Tanzania ikiwa zinapatikana, hatuna sababu ya kuagiza kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo tuna discourage importation wakati tunaweza vitu hivyo tukaweza kuvipata hapa ndani. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivyo na tunafanya usimamizi huo katika miradi ya kimkakati kuweza kuhakikisha tunapata huo uendelevu. Na kwa kufanya hivyo tulifanikiwa kupata ajira za Watanzania 162,968 za Watanzania kwa sababu ya kuwa na mfumo huo wa kisera ambao umewalinda. Na kati ya hao wenye umri wa miaka 18 mpaka 35 ilikuwa ni vijana 112,572. Vijana oye! Kwa maana yake kipaumbele ilikuwa ni kuangalia nafasi za vijana jinsi ambavyo tunaweza kuzilinda, ambao ni sawa na ajira zote asilimia 69. Na tumekuwa na program nyingine za kuwasaidia vijana. Hata pale wakati napita kwenye maonyesho, wapo vijana wale ambao wanabuni kutengeneza ile mashine ya kuzalisha EFD, lakini pia mashine ya kudurufu au kuzalisha risiti. Na tumeona pale wale wataalamu ambao wametengeneza, nadhani ni kama friji ile ambayo haitumii mfumo kama ambavyo friji hizi nyingine ambazo zinakuwa imported wanatengeneza. Na tumeona maonyesho mbalimbali ya vijana wajasiriamali. Wote hawa tunaona namna gani ambavyo taasisi za serikali za SIDO, BRELA, TBS, TRA na taasisi zote ambazo zinahusika, hata COSTECH pia, muone jinsi gani ambavyo Watanzania hawa walio kwenye ubunifu na uvumbuzi wa masuala mbalimbali tunawapa nafasi na kuwasogeza zaidi. Na sisi kama serikali tuko tayari tuhakikishe tu hizi taasisi za BRELA, TBS, TRA, SIDO, lakini pia COSTECH wenyewe na bodi ya usajili pia wa wahandisi hawa, tusiwe kikwazo, wakati wote tuwe daraja la kuwasababisha vijana hawa waweze kupata hizo fursa. Lakini tumekuwa na program za uwezeshaji wa vijana kupata mitaji kupitia mikopo mbalimbali ya masharti nafuu. Tunao mfuko wa maendeleo ya vijana chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, ambapo kwa mwaka wa fedha 23/24 zaidi ya shilingi bilioni 1.2 ilitolewa kwa ajili ya miradi ya vijana 57. Kwa hiyo mnayo fursa Wakandarasi vijana ambazo mnahitaji sasa kuwa connected na serikali, kwa sababu wajibu wa serikali ni kutengeneza mazingira wezeshi ya kuweza kufanya wewe kwanza upate kazi, ukitaka kupata ajira basi upate ajira, na tuweze kuangalia ajira za ndani na nje ya nchi kama sera ambavyo sasa tumeitengeneza. Inatengeneza fursa ya sisi kupata ajira ndani ya nchi, na ajira za ndani ya nchi tunayo sheria, mwongozo maalum ambao unaitaka serikali kwenye tenda zake zote katika halmashauri mbalimbali nchini. Zipo fursa za ajira zinazotolewa kwenye miradi ya maendeleo. Ukisikia kuna ujenzi wa madarasa, ujenzi wa barabara, ujenzi wa labda majengo mbalimbali ya serikali kwenye halmashauri zake zote 195, upo mwongozo maalum na ni agizo la serikali kwamba mwongozo huo utekelezwe, na tumeukabidhi Ofisi ya Rais Utumishi TAMISEMI kwa ajili ya kuhakikisha mwongozo ule unatekelezwa, ambao unataka serikali kwenye tenda zote zinazotolewa 30% ya tenda wapewe vijana. Kwa hiyo kampuni za vijana ambazo mnasajili, na bahati nzuri hapa mwenyekiti ameeleza vizuri kwamba kulikuwa kuna kigezo cha kampuni kusema hii kampuni ije na uzoefu. Tunaangalia uzoefu wake, wanaangalia account, sijui umekuwa na transaction ngapi, umeingia mikataba mingapi. Hapana, sasa hivi kwa sababu mmebadilisha, mmerudi kwamba msingi uwe injinia huyo aliyefungua hiyo kampuni ana uzoefu kiasi gani ili aweze kupewa. Kwa hiyo imefungua na imeturahisishia sana kwenye mwongozo wetu ambao unataka 30% ya tenda zote waweze kupewa vijana, na nawahakikishia tenda hizo mtazipata vijana kwenye kampuni zenu. Na tenda hizi kwa ushirikiano na wizara, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, tutafanya hivyo, na hili linafanyika hata kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi amefanya kazi nzuri pamoja na wewe Katibu Mkuu kiongozi. Tunatambua kwa sababu tuna ushirikiano mzuri kwenye masuala ya vijana. Mmeshaanza masuala ya uchumi wa bahari, uchumi wa blue, ambapo mafunzo mengi yamefanyika na sisi tumekuwa wanufaika kwa kweli, hata kwenye mradi wa Building Better Tomorrow Life. Kuna Building Better Tomorrow ya ambayo ni ya Wizara ya Kilimo, ambapo vijana tunawapa fedha na mafunzo, lakini pia mitaji na maeneo mbalimbali. Mpaka sasa kwenye halmashauri zetu zote 195, kwenye halmashauri 172 zimeshatenga maeneo kwa ajili ya vijana kufanya shughuli mbalimbali za kilimo, lakini pia kazi mbalimbali ambazo wanapewa fedha na serikali. Zaidi ya heka 272,000 zimetengwa kwa ajili ya shughuli za vijana. Na kwenye masuala ya entrepreneurship ambako leo CBRT wanawaelekeza, tumeshatenga sisi, tunawasubiri mje kwenye halmashauri zetu zote. Tuna mita za mraba 540,000 ambazo zimeshatengwa kwa ajili ya maeneo yenu kuweza kufanya biashara au kufanya shughuli zenu za uhandisi kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo sisi tumeshatangulia mbele ya ajenda kwamba kama kutakuwa kuna mambo ambayo mnataka kufanya, serikali imeshatengeneza mazingira wezeshi na karibuni sana tutaendelea kufanya hivyo. Lakini tunao mpango mwingine wa kuwawezesha kwenye mikopo. Najua unapoanza kazi ni ngumu, ukienda benki wanakuambia leta collateral, leta hiki, leta kile. Sisi kwa upande wa serikali, halmashauri zetu zote nchini zina mwongozo na maelekezo mahususi. Kuanzia mwezi wa 7 tayari tuna mwongozo, tutatoa mikopo ya vijana 4%, 4% nyingine wanawake, lakini pia 2% kwa watu wenye ulemavu. Na mikopo hii ni fedha zote za halmashauri, ile mapato ghafi ya halmashauri 10% yake ndio inagawanywa kwenye hizo 4% 4, 2. Na wapo vijana ambao tayari wengine walimaliza kada ya udaktari, wapo waliomaliza famasia, tumewakopesha fedha zaidi ya shilingi milioni 100. Kwa mfano hapa Temeke wapo ambao wamefungua kituo cha afya wenyewe, wametoka tu kabisa chuo kikuu wakajiorganize, wakatengeneza requirements zinazohitajika kwa ajili ya kusajili kituo cha afya, wakafanya hivyo, wakasajili, wakaomba fedha, tumewapa mkopo, sasa wanaendesha kituo chao cha afya. Lakini pia wapo wengine ambao wamefungua maduka ya pharmacy pale Dodoma tunao, walifungua eneo la Chang'ombe, nilizindua mwenyewe, na baada ya mwaka mmoja tu sasa hivi wameniita tena kwenda kufungua nyingine pale mjini, na wamekuwa na ukwasi wa zaidi ya shilingi milioni 600. Walianza na milioni 50.
Wapigieni makofi vijana. Sasa ni mambo ambayo yanawezekana, na mazingira wezeshi haya tunazidi kusema kwamba kwa upande wa serikali pia katika eneo la uchumi wa bluu tu ambao pengine unaweza uhusiane na ukandarasi, lakini mkaitishwa kwenda kushiriki kutengeneza labda vifaa au kutoa ujuzi, hata kuwajengea majengo maeneo hayo, kuna shilingi bilioni 7.3 ambazo zimetolewa na serikali kwa mwaka huu wa fedha 23, 24, 25 kwa ajili ya shughuli hizo za uchumi wa bluu. Lakini pia yapo maeneo mengine ambayo tumeendelea kufanya kama mpango wa maendeleo ya ujuzi wa kitaifa NSDP, na wenyewe ni moja ya mpango ambao upo na naona wakandarasi watu mnaweza mkaingia humo, unaolenga kuboresha ujuzi wa vijana katika taaluma mbalimbali. Sasa huu ni mmoja wa mpango ambao nyinyi mbali na kujiratibu wenyewe kupitia bodi yenu, lakini bado kwenye upande wa serikali tumefungua wigo zaidi. Sasa mnaweza kunufaika aidha kupitia wizara yenyewe ya ujenzi ama mkanufaika kupitia ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu, pamoja na wizara nyingine za kisekta katika kuweza kuboresha maeneo hayo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.